Mtazamaji, huku Wakenya wa takriban milioni 6 wakikabiliwa na baa la njaa kote nchini, wakazi wa eneo la Mlima Kenya hawajasazwa na kiangazi kinachoendelea. Kulingana na mamlaka ya kitaifa kushughulikia athari za ukame NDMA, hali ya ukame nchini bado ni ya kusikitisha, huku zaidi ya wakazi 200,000 katika kaunti ya Nyeri pekee wakihitaji usaidizi wa chakula na maji. Akizungumza wakati wa utoaji wa chakula cha msaada kwa wakazi, mbunge wa Kieni Wainaina Njoroge ametoa wito kwa hisani kutoa msaada wa chakula zaidi.
Currently, as we speak, the number of people in need of food or humanitarian support in Nyeri County stands at 200,000. That is 80,000 for Kieni East and West, and 100 and around 20,000 for the other sub-counties in Nyeri. If you look at now the way things are, the food insecurity has been as a result of inadequate rains, and people have not harvested, and as a result, these are people who require food.
Kila mtu ameenda nyumbani na chakula ya dhamana ya 3,160. Hiyo itawasukuma hao watu kwa muda. Ni chakula cha nguvu, wamepata hata unga wa kuweka nguvu. Kwa hivyo tunaona na tunashukuru wafadhili wetu. Hata na hivyo chakula hakijatosha, bado tunaendelea kutafuta chakula kingine kutoka kwa wafadhili wengine.